Marekani imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya maghala matano ya kuhifadhi silaha nchini Iraq ambayo yana mahusiano na wanamgambo wa Kishia wanaoungwa mkono na Iran wa Kataib Hizbollah. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kundi hilo linaaminiwa kuhusika na mashambulizi kwenye kambi ya Marekani ya Taji iliyoko Iraq siku ya Jumatano. Maafisa watatu wa vikosi vya muungano vinavyoongozwa na Marekani nchini humo waliuawa katika shambulizi hilo la roketi. Kulingana na taarifa ya jeshi la Iraq, mashambulizi hayo yamefanywa kwenye vituo vinne tofauti ambavyo ni pamoja na Al Musaib, Najaf na Alexandria, ambako kuna vikosi vya kijeshi vyenye mafungamano na serikali, vikosi vya dharura na makomando vya nchini Iraq. Shambulizi hilo la angani pia limeshambulia uwanja wa ndege uliokuwa ukijengwa. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameongoza zoezi la kujaribu silaha mpya likiwa ni la karibuni zaidi katika msururu wa majaribio ya silaha yanayoaminiwa yalilenga kuimarisha uwezo wake wa kupambana, ikiwa ni kulingana na shirika la habari la serikali nchini humo KNCA. Shirika hilo limearifu kwamba Kim ameongoza mashindano ya kufyatua silaha hizo kati ya vikosi vya nchini humo hapo jana. Limesema mashindano hayo yalimaanisha kutathmini utayari wa vikosi hivyo na namna vilivyojiimarisha, programu na namna ya ufyatuaji. Kim amevisifu vikosi hivyo kwa kile alichoita shauku na mtazamo wao kwa kuziagiza mamlaka kufanya mashindano kama hayo mara kwa mara, hii ikiwa ni kulingana na KNC.